Ya ukombozi kwa watu wote muda huu, na nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mchungaji Francis Mwaifuge, na imempendeza Mungu, nataka niseme na wewe unayenisikiliza neno la Mungu kwa ufupi, neno ambalo litakubeba, neno ambalo litakusaidia, neno ambalo litakuvusha. Na nataka kuzungumza kwa habari ya namna ya kuongeza imani yako pale inapokuwa imeshuka. Kuna wakati imani ya mwanadamu huwa inashuka. Kuna wakati mtu unakuwa una imani kuelekea jambo fulani. Una imani kwamba wakati huu utapata kitu fulani. Una imani kwamba wakati mwaka huu ni mwaka wewe utafunga ndoa. Una imani kwamba mwaka huu ni mwaka wewe wa kuzaa. Lakini huenda mpaka sasa hivi mwaka huu karibu naenda sasa, haujapata kile ambacho ulikuwa unaamini utakipata. Na tayari kwa kuwa haujapata, imani imeanza kushuka. Kwa sababu kama ulikuwa unaamini alafu kile ulichokuwa unaamini bado hakijatokea, kuna wakati fulani imani ya mwanadamu inaanza kushuka. Sasa nataka nizungumze na wewe kwa habari kwamba unaweza kuongeza imani yako pale imani yako inapoanza kutindika. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 14, nitasoma hapo na neno hili litatusaidia na kutuvusha. Biblia inasema hivi: nao walipofikia mkutano, mtu mmoja alimjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nimemleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akisema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hii kesi ambayo Yesu ameletewa, kabla ya Yesu hajaletewa, waliletewa wanafunzi wake. Yesu anawaambia hao wanafunzi wanapouliza, mbona sisi hatukuweza? Yesu anawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Manake hawa wanafunzi walipokuwa wanaletewa yule mtu ambaye ana matatizo, si kwamba walikuwa hawana imani, lakini hawa wanafunzi walianza kuomba wakiwa na imani kwamba huyu mgonjwa atapona. Lakini kadri walivyozidi kuendelea kuomba na kuona hakuna majibu yoyote yanayoonekana, hakuna dalili zozote zinazoonekana za yule kijana kupona, imani yao ilianza kushuka. Hawa vijana si kwamba walikuwa hawana imani, hawa wanafunzi si kwamba walikuwa hawana imani, walikuwa na imani, lakini wanaona dalili ya kile wanachoomba, hamna dalili yoyote. Kwa hiyo imani zao zikaanza kushuka, na mpaka baadaye lile jambo likawa limeshindikana kwa sababu imani imeshuka. Lakini mwanzo wakati wanaanza walikuwa na imani. Pengine mwanzo ulikuwa na imani kwamba mwaka huu ni mwaka ambao wewe unavuka. Mimi nakwambia imani yako isishuke. Endelea kuwa na imani ya kwamba Mungu atakutendea makubwa, siku zimebaki bado. Mungu anaweza kufanya lolote, ndugu yangu. Kwa hawa watu walikuwa na imani, lakini imani yao ilishuka baada ya kuona kile wanachotarajia hakionekani. Kile wanachotarajia kukipata kwenye maombi yao hakionekani. Pengine kuna kitu umekuwa ukitarajia Mungu akifanye kwenye maisha yako na mpaka sasa hivi haujaona. Basi usife moyo, Mungu wetu hakawii, atafanya kwa wakati. Subiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu anawaambia ni kwa sababu kumbe Yesu amewakuta imani, wanayo imani ile imepungua. Ni nini kilichopunguza imani? Ni kwa sababu wameomba hapakuwa na majibu. Wameomba hapakuwa na majibu. Wanaomba wanaona bado, mbona jambo hili nimekaa muda mrefu? Mbona nimekaa muda mrefu bila kuolewa? Mbona nimekaa muda mrefu kwenye ndoa bila kuzaa? Mimi nakwambia Mungu anaweza kufanya kwenye shida ulionayo. Na namna gani sasa unaweza kuiongeza imani yako?
Namna gani unaweza kuiongeza imani yako pale inapokuwa imeshuka kuhusu jambo fulani? Kuna watu vile walikuwa wanaamini kwamba Mungu atawatendea, wameacha kabisa kuamini kwa sababu wanasema Mungu amechelewa. Mbona nimeomba miaka 3? Mbona nimeomba miaka 2? Mbona nimeomba mwaka mzima? Mbona sijaona majibu? Hata kama hujaona majibu, usishushe imani yako. Endelea kuiongeza imani yako juu ya jambo unaloliamini. Hata kama hujaona jibu lolote, wewe endelea kuongeza imani juu ya jambo unaloliamini. Litatokea, litakuwa, utazaa, utaolewa, utafanikiwa, utajenga. Kama imani yako ikiendelea kuwa juu. Hawa hawakuweza kwa sababu imani yao ilikuwa imeshuka. Kwa mwisho wao walikuwa wanaomba tu, wanaomba tu, imradi kuomba tu, lakini imani zao zimeshuka kwamba jambo hili haliwezekani. Kwa sababu dalili zilikuwa zionekana. Pengine unaomba huoni hata dalili za majibu ya maombi yako, hauoni hata dalili. Hata kama huoni dalili, nakwambia kile unachomwomba Mungu, Mungu wa kweli, kitatokezea. Kwa hiyo Yesu anasema kama mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mungeuambia mlima huu ng'oka kaote baharini, mlima nao ungetii. Na anasema hakuna neno ambalo lisingewezekana kwenu, hakuna neno ambalo halitawezekana kwenu. Kwa hiyo mkiwa na imani yote yatawezekana. Ukiwa na imani unamwamini Mungu, yote unayomwamini Mungu akutendee yatawezekana. Hakuna ambalo halitawezekana kwenu. Kama tutakuwa na imani, halipo ambalo halitawezekana, halipo. Sasa tabia ya shetani ni kwamba unapokuwa unaomba naye anakazana kushindana, anakazana kushindana. Na kadiri anavyoshindana, manake wewe huoni dalili ya kutoka kwenye tatizo, huoni dalili ya kupata ulichotarajia kupata, huoni dalili. Na kwa kuwa hauoni dalili, basi imani yako inashuka, maombi yako yanashuka, kiwango cha maombi kinashuka, kiwango cha kufunga kinashuka. Hivyo sasa unabaki uko pale pale. Mimi nakuletea neno hili ili kwamba uvuke. Yesu, mlima unaashiria matatizo, kwamba kama ukiwa na imani unaweza kuyaambia matatizo yanayokuandama yang'oke, yapotee, mpaka imani iwepo. Sasa.